Yes, welcome back friends in Dr. Mlelwa's lecture. Today tuko hapa tunaenda kuangalia jinsi ya kufanya maswali ya integration. Topic yetu mpya hii ni integral, we call it as integral on the pure mathematics form 5 integration. So nilikuwa naongelea kwamba integration hapa nilikuwa nimeandika kwenye kipindi kilichopita. Sasa integration, sorry, inakuwa ina i moja bwana. Integration is nothing but the inverse. Yani ukifanya inverse ya what? Ya differentiation ya differ. Kwa hiyo ukifanya inverse ya differ unajua kufanya nini? Unapata nini? Integral. Na integral is very simple. Yani integral ni very rahisi kwa sababu gani? Unakuwa tayari una concept za differentiation. Kwa hiyo tukiintegrate sin of theta ndio pata nini? Cos of theta. Tukiintegrate cos tunapata negative. Tunapata negative sin of theta. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo ni rahisi. Tulikuwa tukiintegrate x, tulikuwa tukidifferentiate labda x dx, tulikuwa tukidifferentiate dx square with respect to x, tulikuwa tunapata ngapi? Tulikuwa tunapata ni 2 power x. Lakini tukiintegrate 2 power x dx ikiwa ina limit tutapata ngapi? Inakuwa ni x cube over 3 plus c. So unaona huko tulitoa, huko tumejumlisha. So it is a inverse. It is a inverse. Huku power imeongezeka, huku power imepungua. So integration, it is very simple. It is very, very, very simple. We just do the inverse of what we are doing in what? In differentiation. So today this is a free section. Free section kwa upande wa YouTube, lakini vipindi vyote vitakavyoendelea vitapatikana kwenye website ya www.drmlelwa.co.tz. Vipindi vyote vitapatikana huko, vitauzwa kwa shilingi, bei yako utaikuta kule, kwa sababu bei zinabadilika badilika, so siwezi kukutajia bei moja kwa moja. Kwa hiyo ukiingia kule ukitafuta kipindi cha integration, na uwe makini, usije ukachukua kama ni mtu wa pure ukachukua ile integration ya BAM. Kuna integration mbili, kuna integration ya pure na ya BAM. Na watu wa basic applied mathematics ya watu wa CBG, watu wa PCB, watu wa nini? Wa EKA, watu wa EGA, wa yes, EGM, not EGM. Economics, wale jamaa wanasomaga nini? EGM hapana. EGM wanasoma pure bwana. Wale jamaa wako wanasoma economics, geography. Sijui bwana. Hii kozi ikoje? HGE, HGE, yes. Watu wa HGE na hao jamaa wanapigaga bamu. Wanapigaga bamu hao jamaa. Kwa kuna bamu ya pure, kuna bamu ya, kuna mathematics ya pure na kuna mathematics ya watu wa bamu. Kwa hiyo unapoangalia vipindi pale kwa makini kusoma zile taarifa. Sasa today we are going to discuss about the introduction of what integration. Integration kidogo ni ndefu ndefu kama ilivyo differentiation. Kidogo integration yenyewe tutajaribu kuichimba kwa sababu Dr. Mlelwa lecture hatufanyi vitu imradi tumalize. Tunafanya vitu vio kwa ubora. So let's go and dive in. Wow. And here below there are some properties of differentiation which we have to understand and to know them. So unaweza ukasimamisha video hapo alafu ukachukua hizi ukaziandika, sababu na mimi ninavyofundisha hapa sipo naongea na naongea maigizo. Kwa hiyo usitegemee mwanafunzi yuko ananiangalia hapo nafikiri yuko anaangalia maigizo ya kina Joti. Mimi niko nafanya kitu serious hapa na najua naongea na watu ambao wako serious. So These are some standards za nini, za integral. So let's go and discuss about the standard number 1, which we have discussed. Tulisema kwamba standard number 1, standard number 1, standard of integration, integral. On this standard you have the standard is the basic one. Tuna standard basic ya kwanza ambayo tunasema tukitaka kuintegrate x power n dx, what we do, it will become this jibu lake itakuwa tunafanya hivi ni x power n plus 1 over n plus 1 plus c. Yaani huku juu kwenye power unajumlisha moja. Example, tuone example ili unielewe vizuri. Example, akakwambia integrate x square dx. How you can do? Then say it implies that we have done something like this one, plus 1 and hiyo hicho kitu chote ni 2 plus 1. Hichi kiko hapo na kileta na hapa chini. Alafu tuna plus c. Kwa nini tuna plus c? Because on the introduction, kwenye upande wa introduction, kwenye intro ya integral ni kwamba there are two types of integral, two types of what? Of integral. So there are finite and infinite integral. There are finite integral and the infinity what integral. So what is the finite integral? Finite is the integral, it is the integral that have limit. It has what? It sorry, let me use my red pen. It has what? Has a limit. And the infinite integral has no what? Has no limit. So how we can differentiate them? Let's see, go. This one, it is a what? Finite integral. And this one is infinite integral, infinite what integral. So kwenye finite integral ni kwamba tunakuwa na limit from a to b, then you differentiate the function of x with respect to x. Then infinite integral ni kama ambavyo tumetoka kuiandika, haina limit, yani una integrate from nowhere, yani from the infinity point to the infinity point, what dx. So this one is infinite integral and this one is the finite integral. So up to there, I think we are together. So let's go and continue in this first standard of integration. So from there, you have to do like this one, and it will become to be equal to x cube over 3 plus c. This is example number 1. And example number 2, it is the example number 2. Example number 2. Let's integrate what 1 over x power 4 dx. So how can do this? Let's see, change this fraction into what? Into a normal number, linear number. So even x power negative 4 dx. So what we will do, it will become to be like this one, to be x power negative 4 plus 1 and x minus 4 plus 1 plus c. Tunaweka c kwa sababu hatuna limit humu hatuna limit humu, sababu hii ni finite. Kwenye finite integral ukisha integrate unaongezea c, zile infinite, I mean hizi ambazo zenyewe hazina limit hizi. Ukishafanya jibu hapa Unajumlisha na c. C means what? C means constant. Vitabu vingine wametumia d. C means constant. Ndio maana tunaiongeza huko. So it will be equal to x power negative 3 over negative 3 plus c. Let me continue here. Sorry, ngoja niongeze ubao hapa tena. Nitafute tulipokuwa tumeishia. Hapa. Kwa hiyo tutaendelea hapo. Then itakuja isome ngapi hapa? Itakuwa ni negative ya 1 over 3x cube plus c. So this is the answer kwamba tukiintegrate 1 over x power 4 dx with respect to x, hii ni x power 4 with respect to x, then tunapata hivyo. Tunaweka c kwa sababu gani? C kwa sababu this is an infinity integral. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go and look at the properties number 2, and hii section itaishia hapo. Hivi vitu kwenye integration sasa inabidi vikae kichwani. Isije kuingia kwenye mtihani, hii hapa tushafanya. Kuintegrate 1 over x. So hii ikiwa haina power, ikiwa ina power, yani ikiwa ni function tu fulani haina power, ndio tunafanya hivi. Yani inakuja hivi tukiintegrate hiyo properties number 2, properties number 2, properties number 2, kifanya integration ya 1 over x ikiwa haina power, respect to x is equal to the integral ni sawa sana kuchukua ln of x plus c. Yaani kwa mfano example number 1, integrate 1 over x plus 2 dx. Kwa kuintegrate hichi kitu tutasema it is equal to simple tu kwamba it is the ln of x plus 2 plus c. Na example nyingine namba 2 kwamba integrate. Sasa ngoja tufanye mfano fulani mgumu kidogo. Tukiintegrate kwa mfano kitu kama hiki labda x square plus 2, sasa tutafanyeje dx? Sasa huko mbona kama anaanza kukurusha, itabidi uanze kuapply mambo ya kuleti hapa. Mfano hapa solution yake utasema solution, utasema hivi let u is equal to x square plus 2, sababu hapa inabidi tuwe na nani, tuwe na kitu ambacho hakina power hapa chini, ndio tuta apply ln, then differentiate hichi kitu ambacho umeleti, sema du with respect to x hasa na 2x, ukidifferentiate constant ni 0. Kwa dx is equal to how much? Dx is equal to du over 2x. So tukija tukileti hapo, kama ikigoma unajua inabidi tu apply ln, itakuwa ni 1 over u, alafu dx is equal to du over 2x. Hapo mark tutaanza kwa mzolongo mrefu. So even this question we have to solve it by using what? By using ln. So hili swali sababu hapa concept ya tutaanza kuzunguka sana sana, kwa na kuzungusha sana. Lakini Properties ambayo inabidi uielewe. Hii swali aliko hapa, nilikuwa nimelichukua tu haraka haraka ili swala kwenye hii properties, sababu hapa inabidi uanze kuzunguka mzunguko fulani mrefu mrefu kidogo. So hii ni example kati ya hizo properties mbili ambazo tumesha discuss. Kwa hiyo wakati unavyokuwa unazidi kuendelea mbele, hata maswali kama hayo ndio kuja kuangalia kwamba hilo liweke tu kwamba ndio kuisolve kwamba 1 is equal to x square plus 2, differentiate this with respect to x is equal to how much. Baada ya kuzisoma zile properties zote, tuje kufika hata level ya kusoma ya kusolve hii. Kwa hapa tunaweza kuanza na kitu fulani complex ili tuanze kuona topic ni ngumu. So tuanze na vitu virahisi ili topic isiwe ngumu sana. So thank you for watching, and kwa wale ambao mmekuwa interested kwenye hichi kipindi, basi tukutane kwenye website ya Dr. Mlelwa's Lecture W. Unaenda tu Google na search www.drmlelwa.co.tz. Vipindi vinapatikana kule, utaenda utatafuta kipindi sehemu imeandikwa search, what do you want to learn, utatafuta topic ya integration for pure mathematics for pure students. Sir Arnold. So baada ya hapo mimi nakuwa sina cha ziada. Wale ambao mtakuwa mmeshalipia kipindi, basi tuendelee kusoma, na wale ambao bado mnasoma kupitia YouTube, basi tukutane kwenye website hii. Kwa wale ambao tayari mko kwenye website tuendelee kusoma, basi tukutane kwenye kipindi kijacho ambavyo tutaenda kuendelea kusoma properties kadha wa kadha za integral. So thank you for watching.